Hebu jina lako siku ile umetutajia tuchasahau. Unaitwa nani?
Susan.
Susan. Yaani Susan, katika jambo lilolizungumza juzi mimi nimeliweka kichwani na nimekuelewa vizuri. Ulisema huyu bwana akiamua kuwa Muislamu na wewe uko tayari kuwa Muislamu, si ni kweli? Hebu ongea na maiki. Hebu ongea tena. Ulisema huyu bwana akikubali tu akislimu na wewe pia uko tayari kusilimu, si ni kweli?
Eh.
Hasa ikiwa utaenda motoni, lawama itakuwa kwa nani? Hebu sema vizuri tu, wala usimwashirie. Ikiwa siku ya mwisho Mungu atakuingiza jikoni, wewe umejivua, lawama tutampelekea nani? Ongea kwa maiki, ongea tu kwa maiki, sema hadharani, Mungu ayashuhudie maneno yako. Lawama itakuwa kwa nani?
Kwake.
Kwake. Shekhe, wewe kijana umeshitikiwa hapa. Muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa ataenda huyu atasema siingii kwanza, kesi yangu huyu kwanza ajibu, na utatafuta majibu ya kumjibu. Sasa tuendelee. Juzi ilikuwaje?
Nataka huyu msomaji anisomee alafu nikwambie. Nataka unisomee Sunan Ibn Majah. Hadithi ya 1,
Nini? Saa nane, saa 8 Ibn Majah.
Anamaanisha Sunan Ibn Majah.
Oh, ndio inaitwa saa 8.
hadithi ya 1944.
Ndio enyewe.
Matamu zinaweza kuwa mbaya but niko sawa.
Sasa iko wapi hadithi yenyewe? Vitabu vya hadithi hapo hakuna.
Au unajua uliniambia nikwambie na nikakwambia hiyo hadithi iko.
Kama iko uko na hicho kitabu.
Sina hicho kitabu na
Basi tuyaache hayo. Tuyaache swali la leo. Twende haraka haraka. Uko na swali la kuuliza leo?
wacha atafute kwa.
Atatafuta, twende kwa swali kwanza. Uko na swali la kuuliza? Yaani wewe ungekuja na hicho kitabu. Wewe uko nacho nyumbani?
Si, niko nacho na nimesoma.
Mbona hukubeba?
Unajua ulinipea mtihani niende nifanye, nikuje na jibu.
Wiki mzima huko umepata jibu.
Si wiki mzima. Na nimekuja na jibu na ndio maana nimesema asome.
Sasa jibu liko kwa karatasi ama kwa kitabu?
Niko kwa kichwa.
Kwa kichwa. Sasa la kichwa hatutokubali.
Asi ndio nataka athibitishe.
Sasa atathibitishia wapi wakati kitabu hakuna?
Ndio hiyo analeta.
Alete atoe wapi?
Ndio hiyo anatafuta.
Atafutie wapi? Wewe ungekuja na kitabu.
Anaendelea.
Nauliza hivi, kitabu ulikuwa nacho nyumbani?
Niko nacho.
Mbona hukuleta?
Ukifanya utafiti unasoma.
Sasa kabla usome.
Ukienda kwa mtihani haubebi vitabu zote.
Kwa hiyo leo uko kwa mtihani.
Nakuja kujibu.
Sasa mtihani hujabeba kitabu. Sasa hakuna mahali tutachukua hayo maneno kwa sababu yapo katika kitabu.
Huwezi beba, huwezi. Lakini ya
Ungekuja na kitabu ya somo, hatuna shida.
sawa.
Huu ni uwanja wa ilmu wa kufundishana. Swali ambalo umekuja nalo. Ehe, lete habari sasa. Lete maneno.
Sawa. Tena pia hiyo kitabu utaniambia una.
Ehe.
Uliniuliza swali nimekuletea nimekuambia. Tena mwalimu aliniuliza pia swali, tena nimekuja tena hiyo kitabu pia labda hatakuwa nayo.
Naye hata kuwa nayo, lakini wewe unayo.
Si niko mimi nimekuja na majibu kwa mtihani ungiangi na vitabu.
Sasa umekuja na majibu ya karatasi, sio?
Si ya karatasi. Hii ni kupitia tu lakini niko nayo. Nilisoma nikaconfirm nikakuja kukuletea.
Wewe si ulisoma kitabu?
Nilisoma na mkono.
Mbona hukubeba?
Ukiingia mtihani upepi vitabu.
Inna lillahi. Hebu lete swali basi. Swali lako ni gani?
Sawa.
Nimpandishe mwalimu.
Sasa swali lingine nakuuliza.
Ndio. Hebu kabla aulize swali, Waislamu mkono juu. Makaratasi hayo waweza yasahau ukiingia chooni, ukitoka huna, unakuja hapa huna makaratasi, umeacha chooni. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, hebu teremsheni. Hebu jamaa zetu wa Kristo wapendwa katika Bwana. Huyu kaka mwenye viatu vya dukani, salimia. Wewe mwenye t-shirt imeandikwa, hebu njoo nisalimie. Alafu mtu wa mazoezi hatari. Habari yako?
Salama sana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin. Mazoezi sio?
Hapana.
Maana ukimkaba mtu wewe hiyo simu atatoa mwenyewe. Hebu kuja hapa kwanza. Njoo Jatelo. Huyo kofi moja shekhe, ile makamasi utatoa. Hebu Waislamu mkono juu. Kofi moja tu chini.
Haya, tuko sawa. Sasa kakangu, lete swali nipandishe mwalimu.
Sawa. Swali langu litatoka katika Qur'ani, tafsiri ya Baruani
Ndio. Tafsiri ya Baruani. Haya, isomwe.
16 124.
Aha. Sawa. 16:24 Baruani. Ah, safi sana.
Nasema innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi.
Safi sana. Anwari sawa? Upo. Ama kaingia mitini kabisa.
Naona amenunua chai.
Twende. Ehe. Chai wapi?
Ndio hii nyuma.
Ah, yuko. Yaani angechelewa nukta moja. Kuna mtu kaniangalia sana.
Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Hakika siku ya Sabato, Jumamosi, waliwekewa wale waliohitalifiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitalifiana.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Naam. Hebu mpe kakangu. Nipe habari kaka.
Hapo inasema siku ya Sabato, Jumamosi.
Naam. Imesema
Wakristo tunaabudu siku ya Jumamosi.
Wakristo mnaabudu siku ya Jumamosi.
Na wengine siku ya Jumapili, siku ya Sabato.
Ehe.
So nataka kuuliza
Naam.
Waislamu mnaabudu siku ya Ijumaa?
Sijui Anwar.
Siku ya Ijumaa.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir.
Allahu-akbar.
Haya, mpatie. Umesema Waislamu wanaabudu siku ya Ijumaa. Aliyekwambia nani?
Tunaona si ati aliyeniambia nani.
Ati mnaona? Kwani hauoni Jumamosi pia tukiabudu? Leo siku gani?
Leo ni Jumamosi, leo ni Thursday, Alhamisi.
Alhamisi. Kwani Waislamu hawaabudu Alhamisi Mungu?
Kuna kuabudu na kuna kuomba.
Kwani hawaombi Mungu siku ya Alhamisi?
Unaweza omba mara 5, unaweza omba mara 10. Kama si nyinyi mnaomba mara 5.
Sisi tunaabudu Mungu kwa siku mara tano, kwa siku mara tano, kuabudu kila siku.
Kuabudu ama kuomba? Mwalimu nikuulize, unaomba, kuna kuabudu, siku umetenga unaabudu
Uliza. Nasema hivi, kuomba na kuabudu ni the same thing, kwa sababu huwezi ukaomba kama hujaabudu. Unaabudu, unaomba. Sasa sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa siku mara ngapi?
Mara 5.
Na pia Ijumaa tunaabudu Mungu kwa siku mara ngapi?
5.
Siku ya Ijumaa tunaabudu Mungu mara tano.
So
Ijumaa kumbe kuna, nisikize, kuna sala ya Ijumaa ya kwanza hiyo. Kuna sala ya alasiri siku ya Ijumaa ya ngapi hiyo? Ya pili.
hiyo ni
Kisha kuna sala ya maghrib siku ya Ijumaa, hiyo ni ya ngapi?
ya 3,
Kisha kuna sala ya Isha siku ya Ijumaa, hiyo ya ngapi?
ya 4,
Kisha kuna sala ya alfajiri siku ya Ijumaa, hiyo ni ngapi?
ya 5,
Kwa hivyo siku ya Ijumaa tumeabudu mara ngapi?
5,
Jumamosi mara ngapi?
5, 5.
Jumapili mara ngapi? Kwa hivyo tunaabudu kila siku nani?
Mungu.
Nyinyi mnaabudu Mungu siku ngapi?
Tunaabudu Mungu hata kwanza. Sikiza.
Wewe unaabudu Mungu siku ngapi kwa wiki?
Kumuomba na muomba kila siku, ila kuna siku nimemtengea.
Sijasema kuomba, nimesema kuabudu. Unaabudu Mungu peke yake.
Kuabudu tunaabudu Jumamosi.
Wapi imeandikwa Jumamosi ni kuabudu Mungu peke yake?
Kumwabudu Mungu peke yake.
Leta andiko kuabudu Jumamosi.
Sawa.
Sawa, ni wewe, leta andiko ndugu yangu. Sasa ndo naanza kufanya research.
Sio research.
Hebu mpatie dada akusaidie. Mpe akupatie backup. Mpe huyo dada. Angalia rafiki yangu.
Niambie.
Huyo dada mpe kwanza niongee naye nimsalamie. Mpe nimsalamie. Dada, habari yako? Huyu ni mume wako? Anaabudu Mungu Jumamosi, eh? Si ndio? Si ndivyo? Kwani wewe ndio ulimwambia abudu Mungu Jumamosi? Wewe ndio ulimwambia? Imeandikwa wapi watu waabudu Mungu Jumamosi peke yake? Wapi? Unaamini Biblia?
Kabisa.
Ikisema Biblia utafuata?
Sawa. Nataka nisomee Matendo ya Mtume 13:44.
Mpe asome 13:44 iseme kuabudu Mungu Jumamosi tu.
Matendo ya Mitume 13:44. Haya, 13 inasema hivi: hata sabato ya pili watu wengi Karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
44 inasemaje? Ehe. Ehe. Naam, endelea.
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu,
Bali haya,
wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo.
kumbe Jumamosi ni siku ya kujaa wivu. Mpe hebu rafiki yangu, mimi nimeuliza nini? Wapi andiko inasema Jumamosi ni siku ya kuabudu Mungu?
Hapo imesema siku ya Sabato.
Sawa, Sabato imesema ni siku ya kuabudu Mungu?
Kwa Korani tafsiri ya Barwani si amesoma.
Imetaja kuabudu Mungu hapo? Wachana Qurani. Wewe si Mkristo, ngoja kidogo.
Mimi ni Mkristo.
Wewe kitabu chako ni gani?
Ni Biblia.
Biblia wapi inasema Jumamosi ni siku ya kuabudu Mungu?
Lakini hapa siwezi kukusomea Biblia kukuhubiria. Hapa tunajadili hapa na pale.
Wewe sio unanihubiria mimi. Nasema hivi, imani yangu ni Qurani, imani yako ni Biblia. Usinihubirie mimi. Mimi ndio nimekuuliza wewe swali ili uthibitishe kuwa imani yako ni sahihi. Si umesema unaabudu Mungu Jumamosi peke yake?
Hilo ndio siku ya kuabudu.
Wapi andiko inasema Jumamosi ni siku ya kuabudu? Leta.
Mwalimu. Sasa unajua ukiniambia nikupe siku ya kuabudu,
Mimi naabudu Mungu kila siku.
so hauna siku ya kupumzika na kufanya kazi.
Ngoja. Hakuna, kila siku naabudu Mungu. Na nafanya kazi na naabudu Mungu. Wewe unaabudu Mungu siku gani?
Naomba kila siku lakini naabudu siku ya Sabato.
Kwa hivyo unaabudu siku ya Jumamosi Mungu peke yake. Wapi andiko inasema kuabudu Mungu ni Jumamosi peke yake?
Na hiyo Korani tafsiri ya Barwani amesoma.
Wachana Qurani, wewe si Muislamu.
Kwa nini unakataa kitabu chako na kinasema?
Nasema hivi, wewe unayo andiko kwa Biblia au huna? Ukikosa ndo tuende kwa Qurani. Kwa sababu ngoja kidogo, Qurani Allah anasema ma faradna fil kitab min shay'in.
Hiyo ndio
Ikikosekana kwenye Biblia sasa tutaenda kwa Qurani. Kubali kwanza kwa Bible hakuna.
si ati
Ukishakubali hakuna, sasa ndo tuende kwenye Qurani. Kwa Biblia kabla uende usaidiwe na Qurani, kwa sababu Qurani huwa ndio inawasaidia. Bila Qurani hakuna Ukristo. Sasa fanya hivi, iko andiko inasema Jumamosi ni siku ya kuabudu Mungu. Iko hiyo ama hakuna?
mwalimu, siku ya Sabato ni siku ya kuabudu. Imetaja vizuri.
Leta andiko inasema siku ya Sabato ni siku ya kuabudu. Leta hiyo.
Mwalimu, mimi nataka tuende polepole
Nasema hivi, ngoja, umesema Sabato ni siku ya kufanya nini?
ya kuabudu.
Andiko.
Mwalimu, tuende polepole. Usikatae, tuende polepole.
Hata sikatai, leta andiko.
Sawa, tuende polepole.
Mimi naabudu Mungu kila, na wewe unaabudu Mungu Sabato, sawa?
Kila siku. Sawa,
Haya, wapi andiko kwenye Biblia inasema Sabato ni siku ya kuabudu Mungu? Leta.
Mwalimu, sikiza, tuende tu polepole. Nikifika hapo nikikosa, nitakwambia nimekosa.
Umeelewa swali? Ngoja kidogo. Iko ama hakuna kwa Bible?
Iko.
Toa.
Sasa nataka kukwambia tukienda. Sasa ukikataa.
Sawa, subiri sasa.
Sawa.
Wewe ukionekana unaabudu siku ya Sabato, watu watasema wewe ni Mkristo, sawa? Ukionekana unaabudu kila siku, watasema umekuwa dini gani? Muislamu, sawa?
Sawa.
Mpe Biblia, nataka uwe nani? 10:11 Ibrania.
10:11 Ibrania
Yako ya kuabudu siku ya Sabato ulikosa. Sasa wacha tuone ya Waislamu kama iko. Ya Waislamu kuabudu Mungu ni kila, ya Wakristo ni mpaka Jumamosi.
10 siku
Sasa hii ya Jumamosi peke yake hatujaona mpaka sasa. Sasa tunatafuta ya Waislamu kama iko kwa Bible. Soma hiyo.
inasema hivi: na kila kuhani
Ehe. Kila kiongozi wa ibada ati nini?
husimama kila siku, kila siku akifanya ibada.
Ehe. Kufanya nini? Ehe. Ibada mpe.
Anayo.
Umesikia nini?
Hapo umesoma vizuri.
Imesemaje? Kuabudu Mungu ni kila
Kila koani.
ati nini? Kila Korani. Mpe arudie.
Kila koani, kila koani.
Mpe arudie.
Toa masikio, toa uchafu kwa masikio, toa uchafu masikio, toa uchafu kwa masikio, sikia.
Toa uchafu kama ati kuabudu Mungu ni kila Korani.
Ehe, na utulie. Alafu sisi ndio
Tulia. Angalia rafiki yangu, Musa alikuwa kuhani, Yesu alikuwa kuhani. Kuhani ni viongozi wa ibada. Katika hekalu la Mungu lazima kuwe na viongozi wa ibada. Katika msikiti kuna kiongozi wa ibada anaitwa nani?
Imam,
Kiongozi wa ibada anaitwa nani? Imam. Ukija hekaluni, sehemu ya kuabudu Mungu, kuna kiongozi wa kuongoza ibada. Yeye anaongoza ibada, wafuasi wanafuata. Sasa tunaangalia alikuwa anaongoza ibada, je, Jumamosi tu au kila siku? Ndo tunaangalia, ndo tuwafuate sasa. Soma sasa.
toa uchafu kwa masikio. Alafu sisi Waislamu ndio tumefunga, wewe una wasiwasi wa nini?
Sikiliza hiyo.
Wewe unakula vizuri mchana. Inasema na kila kuhani
Kila kuhani kiongozi wa ibada kule hekaluni
husimama kila siku, kila siku,
husimama Jumamosi. Jumamosi, rafiki yangu nakosea.
Kila siku,
Sabato imesemaje?
Kila siku
Kila siku akifanya nini?
akifanya ibada.
Ibada. Mpe.
Anayo.
Sema. Sema.
Kumbe ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, unafaa usimame kila siku ukifanya nini?
Ibada
Kumbe ibada ni kila, ibada ni kila.
kila siku.
Ukionekana unafanya ibada kila siku, Wakristo watasema umekuwa dini gani?
Kwani Wakristo hawaombi?
Sio kuomba, kufanya ibada. Wakristo wakikuona unafanya ibada kila siku, watasema umekuwa dini gani?
Hawezi sema umekuwa Muislamu.
Kwani Mkristo anafanya ibada kila siku?
Sisi tuko na siku 6 za kufanya kazi.
Na nauliza hivi, Mkristo anafanya ibada kila siku?
Hafanyi kila siku.
Anafanya siku gani? Sabato, sawa? Na Waislamu wanafanya ibada kila.
Kila siku. So
Wakristo wakikuona unafanya ibada kila siku, watasema umekuwa dini gani?
unaweza fanya ibada bila kuenda kanisani ama
Nasema hivi, Wakristo wanafanya ibada Jumamosi peke yake, Sabato. Waislamu ni kila siku. Kundi ni ngapi?
mbili.
Kuna wale wanafanya ibada kila siku na kuna wale wanafanya ibada siku moja Jumamosi. Wakristo sasa wakikuona wewe unafanya ibada kila siku, watashuku umekuwa dini gani?
Lakini kuna ishara zinaonyesha.
Sawa, watashuku umekuwa dini gani?
Najua hawezi sema umekuwa Muislamu.
Oh, kumbe wewe ukiwa unafuata Biblia unafaa ufanye ibada kila.
Wewe umesema kila siku.
Ni mimi ama ni Biblia? Wewe ni mimi au Biblia?
Ni Biblia.
Imesema ibada ni kila.
Kila siku kwa nani? Imesema makohani.
Ati kuhani ndo anaongoza ibada, imamu anawaongoza wafuasi.
Anaongoza ibada.
Umenipata vizuri eh? Ni kama kanisani, si kuna yule anaongoza ibada anaitwa nani?
Nimekupata. Ni anaweza kuwa pastor.
Pasta, mchungaji, sawa? Akiongoza ibada wafuasi wanafanyaje?
Wanakuwepo.
Wanafuata, si ni kweli? So kwa mujibu wa Biblia, kiongozi wa ibada anaongoza wafuasi kufanya ibada lini?
Kulingana na Biblia ni kila siku.
Kila siku. Kwa hivyo Biblia imekubaliana na Waislamu ibada ni kila.
Imekubaliana ni kila siku.
Lakini wewe Mkristo umekataa Biblia, unafanya ibada siku moja kwa wiki. Siku gani?
Sawa, mwalimu, nataka nisomee Luke 11:5.
Umenielewa eh? Umenielewa sasa eh? Kisha wewe unashika Sabato, si ni kweli?
Sawa, Luke ni Sabato.
Unashika Sabato.
Hata hapo imetaja hivyo.
Wewe unashika. Mpe huyo Hesabu 31:13.
Hesabu 31, mahesabu accounts.
Tupige hesabu kwanza. Soma hiyo. Inasemaje? Ama Kutoka ndo mzuri zaidi.
Kitabu cha Kutoka
31:13 bora zaidi.
31:13 inasema hivi
Inasemaje? Wewe sikiliza rafiki yangu hapo.
kisha nena
Kisha Musa anaambiwa nena wewe Musa, enda uongee na wana wa Israeli na kuambia, hakika nyinyi wana wa Israeli, hakika nyinyi wana wa Israeli.
wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika hakika mtazishika sabato zangu.
Mpe. Mungu anatuma Musa, anawaambia awaendee anene na kina nani?
Wana wa Israeli, Sabato za Mungu.
Awaambie washike nini? Wewe ni Mwisraeli
Mimi ni Mkenya.
au ni Mkenya? Wapi andiko kwa Biblia inasema Mkenya ashike Sabato? Leta.
Wakati nimeingia, usinikataze, nataka kukwambia.
Niambie.
Wakati nimeingia hapa, ule mwalimu mwenye ametoka mwa kwanza amesema jina ya Israeli. Amesema Yesu akasema Israeli. Unaona?
Mimi nimeuliza nini?
Ndio nataka kukwambia. Na nimeingia hapa nimesema
Rafiki yangu, nasema hivi, hebu sikiliza swali yangu. Mungu anatuma Musa, anawaambia enda unene na kina nani?
wana wa Israeli.
Washike nini? Sabato, sawa? Kwa hivyo Sabato ya Mungu ilipewa Musa apeleke kwa kina nani?
Wana wa Israeli.
Wewe ni mwana wa Israeli?
Mimi naweza kuwa mwana wa Israeli.
Oh.
Kwa sababu Israeli haimaanishi nchi.
Haya, subiri, subiri. Subiri. Wewe ni mwana wa Israeli, sawa?
Sababu Israeli haimaanishi nchi.
Haya, sawa. Wewe ni mwana wa Israeli, sawa? Haya, passport ya kuingia Kenya leta. Ulifanya nini huko?
Mwalimu, nataka
Aye, wewe Mwisraeli unafanya nini hapa?
kuna tofauti ya Biblia na Korani.
Anasema hivi, wewe si Mwisraeli.
Israeli haimaanishi nchi kwa Biblia.
Kwa hivyo wewe ni Myahudi. Wewe ni Myahudi rafiki yangu. Sema ukweli tu. Are you a Jew? Wewe ni Myahudi.
Kwa sababu mimi ni Mkristo siwezi kuwa Myahudi.
Kwa hivyo wewe si Myahudi. Kwa sababu wewe ni nani?
Mimi ni Mkenya.
Mkristo, sawa?
Mkristo.
Mkristo Mkenya. Nipe andiko ngapi?
Moja.
Mungu anasema Mkristo shika Sabato. Leta hiyo andiko.
Mkristo sika.
Shika Sabato. Ananielewa? Wapi andiko Mungu anasema Wakristo washike Sabato? Ashasema Waisraeli washike Sabato. Wapi sasa anabadilisha? Anasema hapana, Wakristo shikeni Sabato, ndio wewe ushike Sabato. Iko?
Mimi napumzika siku ya Sabato.
Unapumzika eh? Okay, wapi andiko Mungu anasema Wakristo pumzikeni siku ya Sabato?
Siku ya Sabato. Kwa sababu in the book of Genesis Mungu alifanya si umeniuliza nikwambie.
Sijauliza Genesis. Nasema Wakristo.
Mungu alifanya kazi siku sita.
Alikuwa anaongea na Waisraeli, sio wewe.
Na mbona unanitoa hapo? Sababu Israeli haimaanishi nchi.
Mungu alikuwa anaongea na Wayahudi na wewe si Myahudi. Wapi Mungu sasa anaongea na wewe, anakuambia shika Sabato?
Sawa. Mwalimu, nataka nisomee Quran 262.
Umeelewa? Awachana Qur'ani.
Si ndio nataka nisomee ndio ujue sasa.
Umeelewa swali yangu? Haya.
Hajamaliza mimi.
Sasa swali zangu inaonekana zinakulemea. Sasa nasema hivi, sasa sitakuuliza swali kwa sababu kila nikikuuliza inaonekana mke wako anavunjika moyo eh?
Siku nilemea. Sawa. Avunjiki moyo.
Subiri kidogo, anavunjika moyo. Hata silimu ukifanya mchezo, sikiza eh?
Sawa, akiweza akisilimu sawa.
Akisilimu sawa. Kwa hivyo akisilimu sawa.
Unajua ndoa na muadara ni vitu tofauti.
Ngoja mpe asilimu. Sio muhadhara ndoa na Uislamu vitu ngapi? Tofauti. Nyinyi kule kanisani hakuna ndoa.
Sasa
Ndoa yuko msikitini. Nasema hivi, nyinyi mko come we stay. Amfungangi ndoa.
kwa nini?
Mnatoanga mahari.
Si ndio?
Ati nini?
Hata sio kidini, hata culture yetu tunatoa mahali.
Okay. Haya, culture yenu mnatoa mahari, si ndio eh?
Si ndio?
Haya, wakati mnafunga nikah mnafanya nini? Mnafunganga nikah?
Hiyo jina sielewi.
Hiyo nikah uelewi. Oh, wakati mnafunga nikah sisi tunafungishana nikah. Nyinyi mnavalishana nini?
Pete.
Mnavalishana nini?
Pete.
Kuonyesha mmeoana, si ni kweli?
Ndio.
Haya, wapi andiko inasema mvalishane pete ndo muoane? Kwa Biblia leta hiyo, kama sio mila ya wazungu. Mliona wazungu kule wakicheza mafilamu wanavichana pete, nyinyi mkawa mnavichana. Wapi andiko inasema Mkristo ukitaka kuoa dada wa Kikristo valishaneni pete? Iko wapi?
Sasa unajua mwalimu, umevuka hapo umeenda mbali.
Oh, na nimeenda mbali. Sasa hakuna ndoa hapo. Hii ndoa ya pete wachia, nasema hivi, ndoa ya oh, kumbe bado hamjafunga.
Kwa nini? We hauna, mimi sina. So sasa kusema unajua
Angoja kidogo, kumbe mna test water eh? Nyinyi mna balaa.
mwalimu kuna sikiza
Mna hawa na maneno. Wanazaa watoto watatu ndio sasa wanaanza kufunga nikah.
mwalimu ndio nataka kukuuliza.
Haya, fanya hivi.
Kila covenant inakuanga na sign.
Subiri. Sasa fanya hivi. Mimi sikuulizi, wewe uliza swali.
Si umesema hapa hakuna ndoa ama kwa Wakristo hakuna ndoa.
Hakuna ndoa, ndoa iko katika Uislamu tu.
Kila covenant, kila agreement inakuanga na sign.
Mnasainiana.
Kuna kuanga na sign.
Hiyo si ni contract. Hiyo sasa si ni contract.
Si contract. Kuna dalili inaonyesha huyu.
Mnasainiana nini? Yaani mnaona mnapiga saini.
Yani kuna kuanga na agreement. Agreement si lazima ikuwe sign.
Oh, hii ni
Tunaweza ongea na wewe na huyu akue.
kwa hivyo subiri kidogo.
Huyu atakuwa witness.
Kwa hivyo wewe na mke wako mnapiga agreement.
Atathibitisha hiyo kitu imefanyika.
Hiyo ndio nikah.
Kwani ukipata bibi, si unaenda kwao?
Oh, kwa hivyo ulienda kwao.
Na yeye anakuja na wazazi wake si wanakuja kwetu. Si tunakubaliana?
Mnakubaliana hiyo tu.
Wakikataa si wanaenda.
Haya, wapi imeandikwa ufanye hivyo? Subiri, kwa Biblia.
Unajua
Sasa fanya hivi. Kwa Biblia wapi imeandikwa ufanye hivyo ndio uoe?
hiyo ilikuwa kando ndoa na hivi hiyo si ati hakuna kwa Bible.
Oh, kwa Bible hakuna.
Hiyo ni tofauti, hiyo ni mambo ya Biblia.
Kwani Bible walikuwa wanaoana aje?
Tunajadiliana kando na hapo.
Mwalimu, kwa Bible kuna moja imeandikwa hapa 7:27 Korintho wa kwanza inasema, je, umefungwa kwa mke?
Msomee. Inasemaje? Je, wewe umefungwa kwa mke?
Usitake kufunguliwa.
Ehe.
Umefunguliwa, usitafute mke.
Naam. Ehe.
Lakini kama ukioa, huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia.
Na kama ukioa hauna hatia. Hana hatia.
Lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki katika mwili.
Lakini watu kama hawa wawili hawa, ehe. Ehe. Mpe. Unasikia hiyo maneno eh? Sasa rafiki yangu, ndoa na nikah iko ndani ya Uislamu. Ukristo ni come we stay. Kwa Bible hakuna kuoana.
Mfano, si unamwamini Yesu?
Namwamini.
Aliwahi oa?
Ako hata unamwamini.
Mimi pia namwamini, lakini nafuata Muhammad. Muhammad alioa?
Si unaamini Yesu?
Ngoja kidogo. Yesu hakuoa, sawa? Na Muhammad alifanyaje?
Alioa.
Kumbe unaoa kama nani?
Kwani Abrahamu hakuwa na bibi?
Nasema hivi, tuko hapa Yesu na Muhammad, sawa?
Si.
Subiri. Wewe si unamwamini Yesu?
Namwamini kabisa.
Na si unamfuata?
Sinaamini pia Abrahamu.
Abrahamu unamwamini?
Namwamini hata Moses.
Na unamfuata Abrahamu? Subiri, na Abrahamu unamfuata?
Mwalimu.
Ngoja, Abrahamu unamfuata?
Wana namfuata kwa sababu Yesu ni hiyo generation.
Haya, mpe huyo. Sikiza, Abrahamu unamfuata, Baruani 3:67. Wama kana Ibrahim, hiyo hapo Baruani.
3:67.
Wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin.
Wala nasrania wala Muslim.
Ma kana Ibrahim, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin.
Wala
Soma hiyo aya aone.
3:67.
Hiyo Ibrahimu anaitaja, anasema anaoa kama Ibrahimu. Haya, sikiliza Ibrahimu mwenyewe nani?
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Ehe.
Ibrahim hakuwa Yahudi.
Ati nini?
Ibrahim hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Ehe. Alikuwa nani? Nani? Mpe. Ulisema unaoa kama Ibrahimu, sawa? Ibrahimu alikuwa nani?
Kulingana na Korani ni Muislamu.
Kumbe unaoa kama nani?
Hiyo ni Korani.
Ehe, ndio hivyo hivyo. Tuje kwa Yesu sasa.
Sawa, ni sawa.
Mimi namwamini Muhammad na namfuata Muhammad.
Sawa.
Subiri, Yesu aliwahi oa?
Hakuoa.
Mbona uoe?
Mwalimu, nataka tuende hivi.
Ati tuende vipi?
Yesu alitoka kwa generation ya David, ikikuja hivyo akakuja, si ndio?
Ehe.
Sio unamwamini Abraham.
Namwamini na ni Muislamu.
Unaamini Moses.
Muislamu.
Unaamini Yesu.
Yesu Muislamu.
Unaamini Muhammad.
Muhammad Muislamu.
Sababu unaamini Yesu, mbona wewe kuoa kama Yesu?
Wote hawa ni Waislamu. Nasema hivi, Yesu, nisikize vizuri, Yesu ni Muislamu. Akirudi, nisikize vizuri, atarudi. Waislamu wangapi wanaamini Yesu atarudi? Wote hawa tunaamini Yesu atarudi. Subiri, subiri.
Hata sisi
Akisharudi atatafuta binti wa Kiislamu mrembo mzuri, kisha ataoa.
ataoa.
Ataoa. Tena bikra.
Wewe hauko kama Yesu.
Niko kama Yesu, nasema hivi.
Sababu unamungoja arudi.
Nasema hivi, mimi simfuati Yesu. Hebu elewa, mimi namwamini Yesu, lakini kufuata nafuata nani? Muhammad. Umenipata vizuri? Muhammad alioa na sisi tunaoa, na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mtu anaoa tu ujue hiyo ni sunna ya Muhammad. Kwa hivyo wewe ukioa tu maana yake umefuata sunna ya Muhammad. Yesu hana sunna ya kuoa.
So
Kwa mujibu wa Biblia hakuoa.
sisi wote tuko hapa duniani.
Nasema hivi, in short, indirectly unafuata Muhammad na hapo unampinga.
Sifuati Muhammad kwa sababu mimi niko na bibi moja na sioni nikiongeza moja.
Atufuate una bibi ngapi? Wapi Yesu anasema uoe moja tu?
Lakini Korani inakubali uko na wengi, uko oge zaidi ya ina nne.
Inakubali ngapi? Moja mpaka ngapi? Mpaka nne.
Sasa mfano wangu na Muhammad unaingilia wapi?
Ngoja. Wewe una bibi ngapi?
Moja huyu.
Na Qur'ani imesema uoe mpaka ngapi?
Nne.
Kwa hivyo unakaa na bibi moja kama taa ya pikipiki, rafiki yangu.
Sasa
Si uoe mpaka nne.
kwani hakuna Muislamu ako na bibi moja?
Ngoja. Nasema hivi, kwani ulikatazwa kuoa ya pili?
Kulingana na dini yangu hainiruhusu.
Wapi andiko inasema usioe zaidi ya bibi moja? Leta hiyo sasa. Leta hiyo sasa ambayo huruhusiwi. Thibitisha, leta evidence.
Mwalimu, hiyo ni rahisi kwa sababu ako na mke mmoja. Sasa tuonyeshe hiyo moja tu ya kuonyesha kwamba wewe uliambiwa wewe mmoja.
Moja peke yake leta.
Mwalimu, nikikuita unafaa kukubali, usikatae kwa sababu wewe ni mwalimu.
To. Nakubali. Iko andiko inasema oa moja.
Unaona? Kitu ya kwanza
Nasema hivi, iko andiko inasema oa moja.
sijakataa na sijakubali. So unataka unisikize, hata unipe muda niongee kidogo.
Ongea.
Mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Kuniambia nitafute yenye inasema nioe bibi moja haiwezi kosekana, kwa sababu kila Mkristo ako na bibi moja, na ukipata kama wawili, huyo
Oa. Na ikisema uoe wake, unajua wake ni wengi ama ni moja?
wake ni wengi, moja wengi.
Na mke ni ngapi? Wake ni ngapi? Wacha tuulize Mungu, tuoe wake au tuoe mke? Mpe huyo 29:6 Yeremia.
29 Yeremia ako shule, unajua.
6 Yeremia. Sasa tuone Biblia inasemaje. Ako shule anajifundisha.
Lakini dada, jifanye usikie, usiende ukamzushia huyo akioa wa pili.
Haya.
Soma hiyo.
Inasema 29:6, oeni
Inasemaje? Inasemaje? Ati nini?
oeni oeni wake
Ati nini? Mpe.
Wake.
Mpe waone.
Siamalize.
Ndio tunamaliza. Mpe atamaliza. Imesema oweni nini?
Wake.
Si nini?
Lakini hatamaliza.
Mpe amalize. Shida iko wapi?
mkazae wana na binti.
Mpe. Ukioa wake wengi ukazae nini? Nini? Anaelewa? Anaelewa. Kwa hivyo Biblia imeruhusu kuoa wake. Wewe umekatazwa na kanisa. Hii ni mila ya wazungu. Huwa mna mix culture ya wazungu na dini. Msimix. Wazungu ndo wanaoa mke moja na wakioana wanatiana pete, lakini kwenye Biblia hiyo mila hakuna. Mfano, mkizikana mnazikana na nini? Sanduku, si ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo yote ni mila ya wazungu. Biblia haijasema mzikane na sanduku, imesema mzikane na sanda. Ushawahi ona Mkristo akivalishwa sanda akifa?
Mwalimu, hapo uko sawa.
Jibu kwa niko sawa. Kwa hivyo
Hapo uko sawa. Lakini kwa hiyo sanduku ni kweli tu nje ni mbao, lakini ndani sanda ni nini? Ni kitambaa.
Kitambaa nyeupe.
Kitambaa nyeupe. Hii ni mtihani na kupea na utathibitisha. Hapa Nairobi kuna duka mingi zinauza masanduku. Ila siku utapita mahali uone sanduku iko ndani na kitambaa ya black, uniambie kwa Kristo hatutumiangi sana.
Hatuzungumzii sanduku imeshonwa na kitambaa ndani, tunazungumzia mtu kuvalishwa.
Sio ni sana.
Angalia huyu. Nasema hivi, huyo maiti, ngoja, huyo maiti wenu ndo mnavalisha hiyo sanda au ni sanduku mnavalisha sanda?
Hiyo ni sana. Sasa hiyo si nyeupe. Eh?
Nyinyi ni sanduku mnashonesha ndani sanda au mnavalisha maiti sanda?
Between mbao na maiti, si kuna kitambaa hapo katikati?
Imeshonwa kwa ile mbao.
Imegongelewa ndio ishike, lakini between mbao na maiti, si kuna kitambaa?
Na huyo maiti amevalishwa nini? Ngoja, na huyo maiti amevalishwa nini?
Si lazima ikuwe shuti. Inaweza kuwa tu nguo yoyote.
Si mnavalisha suti? Unajua kuna mwingine alikufa, alikuwa ni mchezaji.
Naona hao wote ni Wakristo wanajua.
Ngoja, alivalishwa uniform ya mpira full, kisha akawekewa mpira hapa kana kwamba kuna uwanja huko ya kucheza.
Mwalimu, Ghana kama wewe ulikuwa ni fundi seremala, ukizikwa unazikwa na mbao zako, umeshikilia nyundo.
Ghana
Ghana yani inafungwa, yani mpango wa kukuzika inachukua miezi 8 mpaka mwaka.
Sasa subiri. Sasa wacha tuulize Biblia inasemaje? 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ya Mitume, shule hiyo ako shule chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Soma sasa. Soma hiyo.
Inasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Wakafanyaje?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Endelea.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Wakafanyaje? Wakafanyaje? Mpe. Kumbe maiti akifa anatiwa katika nini?
Sanda.
Si katika nini? Sanduku. Hii kutiana sanduku mlitoa wapi?
Kwa sababu anawekwa na simu na chaja na
Tena ukifa nasikia unawekewa mpaka simu na chaja na network.
Najua mwalimu, mwalimu hapo tukienda hapo naona tunaenda mbali kwa sababu ni juzi ni juzi tu kuna sitasema specific, lakini nikipata siku moja nikikuja tutasoma.
Tunaenda mbali kwa sababu sema saa hii sio siku moja, sema.
Anasema lakini sina yani sina hiyo quote ama ilikotiwa wapi, lakini hiyo kuna kitabu ya Waislamu ilikuwa hapa na ilikuwa inasema maiti wakifa unawatolea saka.
Ati tunawatolea zaka.
Sikiza mwalimu, ndio nimesema kama ningejua ni wapi ningequote hapo.
Aenda utafuta ulete.
Sasa ndio nataka kukuelezea, unawatolea saka na vitu zingine na malaika ndio wanabeba, unaona?
Haya sasa.
So kuniambia tu wanawekewa kwa sanduku simu, wanawekewa chacha.
Kwa hivyo zaka yenu ni simu. Au
Wamesema hao, mimi ni mfano natoa simu hata pairo.
sasa hii haya sawa. Kwa hivyo
Na sasa hiyo saka inabebwa na inawekwa kwa, kuna tofauti gani kati ya hiyo inawekwa na hiyo inatolewa?
haya, subiri kidogo. Subiri kidogo.
stori ya jaba hiyo.
Nasema hivi, mfano nikisema nimetolea Muhammad sadaka, sio yeye ndo nimempa aende nayo kwa Mungu. Napatia maskini kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya nani?
Na malaika watabeba aje?
Nisikize, kwa niaba ya nani?
Ya marehemu.
Ya marehemu, sawa eh? Ili Mungu asikie, sawa? Wacha hiyo maneno yote.
Tuje kwenu sasa.
Na malaika anabeba aje hapo sasa?
Subiri kidogo. Subiri. Malaika anabeba amali za watu wote.
Nimepea huyu.
Subiri kidogo, subiri. Tunakuja. Nasema hivi, nyinyi kwanza kuoana, kuvalishana pete katika Biblia hakuna, mmetoka kwa wazungu. Kuoa mke mmoja, mwanamke mmoja anakuanga mama peke yake. Hii ya kuoa mke mmoja sijui mlitoa wapi, ni mila ya wazungu, kwa Biblia hakuna. Kuzikana kwa sanduku na suti na tai na sijui na paka nasikia wanawekewa mpaka viatu mpaka simu, hiyo yote mpaka saa.
Viatu ya
Hiyo umesikia hapa.
Nasema hivi nasikia, yani nimesikia.
Umesikia hapa. Na huyu amesikia Ghana. Sasa unaona hapa tuko Kenya.
Subiri kidogo, ya Kenya ndio naongelea. Hiyo yote ni mila ya wazungu. Mahali mlikotoa kwa Bible hakuna. Bible mafundisho yake yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Genesis mpaka Ufunuo ndo kitabu cha mwisho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho inakubaliana na mafundisho ya Kiislamu, wala haipingani nayo, lakini inapingana na mafundisho ya Kikristo, hasatan ya makanisani 100%. Wakristo wakienda right, Bible inaenda left. Mnipata vizuri? Hakuna hata andiko moja inakubaliana na mafundisho ya Kikristo, hakuna. Hii ni mila ya wazungu. Mfano nikutolee, wewe unaendaga kanisa gani?
Mimi ni Mwadventist.
Adventist. Adventist ilianza Michigan, America, USA. Subiri, ngoja ndo naongelea, nasema hivi, headquarter ya Adventist Church iko Michigan, USA, Washington DC huko utaipata huko, na ni mwanamke ameanzisha, anaitwa Ellen Gould White.
Hatusemi mahali imeanza. Sawa. Sawa. Sawa.
Kanisa ya pili ni Lutheran, headquarter yake iko wapi? Iko Germany.
Uko sawa?
Anglican headquarter yake iko England. Ukija Methodist headquarter yake iko wapi? Methodist.
Amerika.
Mimi sijui.
Methodist.
Mimi nimesema ni Mwadventist. Na umeniambia iko Michigan.
Unaona hizi makanisa zote headquarter zao ni Europe, America, Europe, America. Swali nauliza, mbona makanisa yote ni Europe, America, Europe, America?
Sawa mwalimu.
Kwani Yesu alikuwa mzungu?
Mwalimu nikuulize.
Nauliza, Yesu alikuwa mzungu?
Hatusemi alikuwa mzungu.
Nipe kanisa moja headquarter yake ni Jerusalem, Israel, mahali Yesu alizaliwa. Moja tu peke yake.
Mwalimu, hapa tuko kujadiliana makanisa.
Nasema hivi, tunajadiliana makanisa kwa sababu makanisa ndio imekufanya uwe Mkristo. Nauliza, wapi andiko? Acha na andiko hata. Nipe kanisa moja headquarter yake ni Israel, iko?
Mwalimu, silalamiki na sipingi.
Usilalamike. Nasema iko ama hakuna?
Waanzilishi wa Uislamu ulianzia wapi?
Muhammad mahali amezaliwa Maka, ndo mahali Muhammad amefanyaje?
Maka. Maka. Amezaliwa.
Akalelewa, sawa.
Akalelewa huko.
Msikiti wa Al-Kaaba uko wapi? Maka.
Uko Maka, si ndio?
Msikiti wa pili Masjid Nabawi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko Madina.
Uko? Zote sawa, sawa.
Subiri nimalize, subiri nimalize, uko Madina. Kwa hivyo sisi tunajihusisha na Muhammad na Uislamu wetu umetoka mahali amezaliwa. Nyinyi mnajihusisha na Yesu. Ukristo wenu mbona utoke uzunguni usitoke kwa Yesu?
Mwalimu.
Mwalimu ni wewe, usilalamike. Nasema hivi, mbona Ukristo wenu ambao unahusishwa na Yesu unatoka uzunguni na Amerika, haitoki mahali Yesu ametoka? Na Christianity, for your information, Israel ni minority, minority less than 2%. Waislamu wako wengi ndani ya Palestine kuliko Wakristo.
Mwalimu, kuna jambo umesema hapa.
Population kubwa ya Jerusalem na Israel ni Waislamu followed by Jew.
Ni Waislamu.
Christianity ni minority. Nyinyi kwa Yesu, kwake Yesu nyumbani, mahali Yesu amezaliwa, hakuna Christianity. Lakini enda wale wazungu wako mahali LGBTQ, huko ndo Ukristo nga mingi kabisa. Sasa hii ni dini ya wazungu, my friend, ni kampuni ya wazungu.
Mwalimu.
For your information, SDA Kenya iko registered kama company.
Sawa.
Unajua hiyo? It is registered as a company. Tena iko katika Registrar of Companies.
Na CEO wao, CEO wao
Enda, nasema hivi, director wao ni yule mzungu yuko huko Michigan.
anaitwa nani?
Yule alikufa, alikuja akakuja Eldoret, unakumbuka? Alikuja mpaka Nakuru. Huyo ndo director sasa. Nyinyi wengine wote hata shareholder mko.
Kwa hivyo huyu jamaa ni property ya mtu.
Mwalimu.
Hawa sasa ni sio property, ni stock.
Property ya mtu.
Wewe hujajua. Hawa ni stock. Unaona makanisa yote, mfano ikichangishwa hapa na kanisa ya Catholic, lazima kwanza iende Vatican, ndio irudi wapi?
Hapo.
Irudi Kenya. Ndio nakwambia lazima budget ya SDA inakuwa decided kule Michigan, America. Ya Catholic inakuwa decided Vatican. Hii ni kampuni ya wazungu, my friend, wacha.
Mwalimu, unajua wewe ndio umesema ni kampuni, lakini mimi siwezi amini ni kampuni kwa sababu ni dini yangu.
Toka huko. Unakaa huko kufanya nini? Ndio nakueleza. Oh, ni dini yako. Okay.
Na ambayo itanipeleka mbinguni na siwezi kataa.
Okay. Hiyo dini inaitwaje?
Hiyo dini ni Ukristo.
Ukristo. Nipe kwa Biblia.
Na mimi ni Mkristo.
Usisonge mbele. Hiyo dini inaitwaje?
Hata mwalimu aliniambia hapa ni Ukristo.
Ukristo. Sawa, ndio dini yako. Wapi imetajwa kwa Biblia?
Ndio dini. Hata si kwa Biblia, hata Korani yenyewe.
Imetajwa wapi? Toa.
Kuna kitabu cha Uislamu kinaitwa Halali na Haramu, ukurasa wa 223.
Oh, basi Ukristo uko katika haramu.
Halali na Haramu.
Ukristo lakini uko katika haramu.
Si haramu, hiyo ni jina ya kitabu.
Inaitwaje?
Kama hii Korani.
Ngoja.
Korani ni jina.
Hiyo jina ya kitabu inaitwaje?
Halali na Haramu.
Imetaja Ukristo, sawa?
Unajua mwalimu ukisoma imetaja Ukristo na sio peke yake.
Ngoja, imetaja nini? Kwa hivyo Ukristo, subiri, kumbe Ukristo umetajwa katika haramu.
Si haramu, mbona usemi halali?
Oh, halali eh? Haya, ili iwe halali sasa, nipe aya kwa Bible inataja Ukristo ili iwe halali.
Mwalimu, unataka haya
Mwalimu, ameelewa? Nakwambia huyu dada leo atakutoroka.
hawezi nitoroka.
Umefinywa kwa ukuta na my friend.
Sababu ndoa na dini hiyo, ndoa na hapa, hii ni muadara, ni kusoma.
Nasema hivi.
Hata yeye anaelewa ni kusoma.
Oh, kwa hivyo kule utajitetea.
Na ndio ndamwambia
Nasema hivi, wapi aya ndani ya Bible inasema Ukristo ili iwe halali? Nipe.
Hebu soma hiyo kwanza, halali na haramu kama.
Hatuko hapa halali na haramu.
Na mbona unakataa na inaruhusu?
Leta, iko wapi? Hiyo kitabu hatujabeba.
Si kuongea tu, ni
Hiyo kitabu ya halali na haramu iko wapi?
Hamuna.
Hapo hatujabeba. Wewe umebeba?
Umeikataa?
Hatuna hapa. Hatujakataa, ingeso.
Hamuna, lakini hamtaikataa.
Hatujaikataa, ilete.
Na nikileta siku nitaileta mtaikubali.
Tutasoma, itakubali.
Na vile itasema.
Na vile itasema, ilete hiyo siku.
Hata kesho, hata siku yoyote.
Sawa.
Na hiyo kitabu yalikuwa Bible gani?
Kwa kuwa sahi hatuna hiyo kitabu. Tuko na kitabu gani?
Uko na Korani na Biblia.
Na Biblia. Wapi aya inasema ndani ya Quran au Biblia Ukristo ni dini? Ehe. Dada, huyo jamaa, dada huyo jamaa akishindwa kutoa hiyo andiko, usiende nyumbani.
Hawezi kataa.
Hata hawezi kataa. Toa andiko. Mimi nakugombanisha na mke wako, shauri yako tu. Ukishindwa tu una dini.
Unajua mwalimu, sisi tuko na dini na hata wewe unaelewa dini ya Ukristo. Na ndio maana unatembea na Biblia na Korani.
Nasema hivi, mimi sina shida. Nasema hivi, hata mabaniani wako na dini.
Mbona upepi kitabu yao hapa?
Hatuna, hawako hapa.
Hawako hapa.
Wakikuja tutasema leta andiko, ubaniani ni dini, sawa?
Na uko na hiyo kitabu yao?
Iko tutaleta. Sasa wewe yako subiri, tuna deal na yako sasa.
Sasa na hiyo halali na
Wewe si ni Mkristo?
mimi ni Mkristo.
Dini yako si ni Ukristo?
Mimi ni Mkristo.
Dini yako si ni Ukristo?
Ndio.
Imetajwa wapi Ukristo ndani ya Bible?
Kwa Kiarabu, sawa, kwa Kiarabu dini ni mwalimu, mimi nakuuliza unijibu ndio nikupe.
Hata kwa cover, hata kwa cover. Haki ya Mungu. Aya, nimekuelewa sasa.
Dini ni
Sasa nimekuelewa. Hebu mpe mke wako. Mpe madam. Mpe dada niongee naye kidogo. Mpe nimsalamie. Dada, habari yako? Umeelewa ile kitu namuuliza huyu mtu? Kidogo. Umeelewa? Subiri wewe, subiri. Umeelewa, si ndio? Akifika kwa nyumba, kitu ya kwanza uliza yeye wapi Ukristo kwa Bible. Mpe akuulize hivyo.
Mwalimu
Mpe.
hata niuliza na
Akishindwa kutoa, mpe. Mpe, akishindwa kutoa utajua leo. Mpe dada. Mpe dada niongee naye. Dada, unanisikia? Ukifika nyumbani utamuuliza nini? Wapi Ukristo ni dini, sawa? Akishindwa kutoa, mpe hayo, mbona unanyang'anya? Unamnyang'anya nini? Mkifika nyumbani mmepika, ili mwanze kula, unasema kitu ya kwanza atoe andiko inasema Ukristo ni dini, sawa? Akishindwa usimpe hiyo chakula.
mwalimu hapo, na mimi nakuuliza hapa akiwa hata nipea, sababu ni mke wangu na ataidi, ameahidi hapa, hao ni watu wengi.
Hiyo imeisha hivyo. Kabisa.
So nataka na wewe useme hapa akiwa
Kwa hivyo mpaka utoe, unasema hivi utakauka mpaka utoe hiyo andiko.
asiwezi kauka na asija ka
Uko na mpango wa kando eh?
Utanunua
hapana, siwezi.
Hadi hapa.
chocolate uende nayo.
Hata siwezi msaliti huyo, ni mke wangu na nampenda.
Sawa. Sasa wewe unasema hivi, ameahidi ukifika nyumbani utoe andiko inasema Ukristo ni nini?
Na wewe sasa ni dini.
Usipotoa hakupi, sawa?
Sawa.
Na mimi nataka useme hapa akiwa akisikiza.
Haya, imeisha hiyo.
Dini ni kwa Kiarabu.
Dini ni nini kwa Kiarabu? Okay. Dini ni nini kwa Kiarabu?
Mimi nimekuuliza wewe.
Dini tayari, subiri.
Anasikia ndio mke wangu.
Dini tayari ni neno ad-din Kiarabu. Maana yake njia.
Njia. Sasa umeniambia, so nikikopea njia kwa Biblia na iliyo umesema neno hiyo neno kwa Kiarabu ni njia.
Sio kila njia ni dini. Subiri, subiri kidogo.
Ndio huyu mke wako ako hapa.
Kila njia, nasema hivi, kila njia, ngoja, kila njia sio dini.
Si umemwambia?
Hata hii ni njia, ni dini.
Wewe umeniambia hata hii ni njia, sawa?
Ngoja, hii ni njia, ni dini. Hii ni njia. Hii ni dini.
Sio dini hii.
Kumbe kila njia sio nini?
Sio kila njia sio dini.
Sio dini. So ni njia gani ambayo ni dini? Ni hii 626.
Sita
126 Qurani. Hiyo ndo dini sasa. Hapo niko sawa. Unaelewa eh?
Yes.
Wacha dada asilimu kwanza. Ndo kaumane vizuri. Anasilimu. Na urudi kwake mpaka usilimu na wewe. Na mahari hujalipa, by the way, hii ni come we stay. Ukikaa vibaya tunamuoza kijana wa Kiislamu. Soma hiyo. Au usilimu saa hii. Ndio usalimike. Soma hiyo.
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
Inasemaje? Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe. Uislamu ndo nini?
kulingana na Korani ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo Uislamu ndo njia.
Hiyo ni Korani.
Hii ingine yote sio njia ambayo kwa maana ya dini.
Sio
Uislamu peke yake ndio dini, na yule atakayekataa Uislamu fi nari jahannam khalidina fiha abadan, utakaa huko milele na milele. Ndugu yangu, mwisho mimi namaliza, nisikize, namalizia.
mwalimu, bado umesema hiyo ndio njia iliyonyooka. Nataka nisomewe Quran 10:104.
Mpe akusomee.
Umesema ndio njia iliyo.
Mpe akusomee 10:104.
10:104.
Soma.
Unafanya research kupinga eh? 10:104 Inasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu mnaowaabudu badala ya Mwenyezi Mungu anayekufisheni.
Inasemaje? Sema. Naam. Naam. Haya. Haya, mpe.
Mwalimu, hayo ni maneno ya Nabii Muhammad.
Inasemaje?
Anasema kama mnayo shaka katika dini yangu, dini yangu sio ya Mungu, yake
Na nini? Haya, sawa kabisa. Kabisa. Hata mimi Uislamu dini yangu. Ngoja. Wewe Ukristo ni dini yako? Ukristo ni dini yako?
ni dini ya Wakristo.
Okay. Kwa hivyo Ukristo ni dini yako wewe.
Najua
Ngoja. Mfano niulize mimi.
mwenye aliandika hii ni mwanzilishi, sawa?
Ngoja. Niulize, ngoja kidogo. Mimi dini yangu ni gani?
Wewe ni Muislamu,
Dini yangu ni gani?
Islam.
Uislamu. Na dini ya Muhammad ni gani?
Yeye ndiye alianzisha, ni Muislamu, ni yake.
Alianzisha, umetoa wapi hiyo maneno? Wapi nasema alianzisha? Uko nayo hiyo maneno?
Niko nayo mwalimu, siwezi ongeza na siwezi kudanganya.
Usiongeze. Ngoja, usiongeze. Uislamu, subiri, hii ni lugha, ngoja kidogo.
Hapo imesema dini yangu.
Uislamu ni dini yangu na ni dini ya Muhammad na ni dini ya manabii. Ushahidi 383 baruani, mpe akusomee.
383.
Uislamu ni dini ya Muhammad na ni dini yangu na ni dini ya Sheikh Salim, Sheikh Muhammad na Sheikh yule Hamza wote.
Uislamu ni dini yangu,
Na ni dini ya manabii wote. Ukikataa dini ya Muhammad ambayo ni Uislamu, umekataa dini ya manabii ambayo ni Uislamu. Soma hiyo 383 maelezo.
ni dini yangu. Je, maelezo.
Soma.
Je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad,
Je, wewe unataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad ambayo ni Uislamu?
na hiyo ndiyo dini ya manabii wote?
Nabii wote. Unaona, hiyo ndo dini ya manabii wote. Endelea.
Dini hii ndiyo pekee dini ya Mwenyezi Mungu.
Dini hii ya Kiislamu dini ya Mwenyezi Mungu. Mpe. Umesikia hayo maneno eh?
Muhammad ndiye anasema.
Anasema haya, subiri.
Na kama hii
Akisema Muhammad, wewe unakataa, si ni kweli?
mimi nakataa kwa sababu ni yake.
Wapi Yesu anasema Uislamu sio dini ya Mungu?
Yesu anakataa kwa sababu haijatajwa kwa Biblia.
Haijatajwa. Na Ukristo imetajwa
Ukristo hata kwa Korani imetajwa.
kwa Biblia?
Hata kwa Biblia iko.
Leta.
Mbona mwalimu mbona unaniuliza hii na mimi nikikuuliza hii?
Waislamu takbir! Yeye akiulizwa anadanganyana.
Si danganyani, mimi nakuuliza.
Mpe huyo. Mpe Ukristo hukutajwa, mpe huyo asome.
Wewe unasema
Mpe huyo. 24:24 kitabu cha Mathayo. Kwa maana nani?
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Kristo mpe.
ni kweli watatokea, si ndio?
Ni kweli. Kumbe wakati wa Yesu hawako, bali watafanyaje?
Watatokea.
Wakristo wa
Hiyo sikatai.
Hiyo sikatai.
Wakristo wa uongo, sawa?
Wako wa kweli na wako wa uongo watatokea.
Sawa. Wewe ni gani?
Mimi ni wa kweli.
Mpe arudie tena, soma tena.
Kwa
Kwa
maana watatokea
maana kama huyu Kristo wa nini?
Wakristo wa uongo,
Uongo. Mpe.
Mwalimu.
Usubiri.
Sawa.
Kumbe wakati wa Yesu Wakristo
Wakristo hawako.
hawako. Maana watafanyaje?
Watatokea.
Wakitokea watakuwa wa
Mwalimu, hapo ni wa uongo. Watatokea Wakristo.
Subiri, wewe umetokea bado.
Mwalimu, twende tu polepole.
Ngoja, wewe ushatokea bado.
Mimi niko na kuna wengine watatokea na kuna wengine washatokea.
Umeshatokea. Wewe ngoja.
Sasa tusemi watatokea.
Wewe umetokea baada ya Yesu au kabla ya Yesu?
Muhammad si ni nabii kabla ya Yesu.
Ngoja wewe achana na Muhammad. Wewe ulikuwa kabla ya Yesu?
Mimi nimetokea baada ya Yesu.
Baada ya Yesu. Na Yesu anasema watakaokuja baada yake ni Wakristo wa Wakristo.
So waliza na Yesu wala wa ukweli.
Nasema hivi, Yesu anasema watakaokuja baada yangu ambaye wewe mfano wao watakuwa ni Wakristo wa
Si hakusema baada yake wote. Alisema watatokea. Kumaanisha kuna wa ukweli na kuna wa uongo.
Haya, sawa. Haya, wapi andiko inasema kuna Wakristo wa ukweli?
Kuna Wakristo wa Mungu ama wa ukweli?
Hakuna hata moja. Hakuna.
Hebu nisomee Galatia.
Ngoja, wewe ni Mkristo wa ukweli?
Mimi ni Mkristo wa ukweli. Na naamini.
Andiko inasema Wakristo wa ukweli? Wakristo wa ukweli.
Mwalimu, unafaa kuelewa. Wewe unaitwa Anwar, sijui ni Anwar ama ni nani.
Anwar.
Kutatokea mwingine.
Ewa.
Kutatokea nabii mwingine. So kuna nabii mwenye ako wa ukweli na kutatokea mwingine.
Imesema Makristo, nasema hivi.
Lakini jasema watakuwa.
Ngoja. Wewe ukilala unalala nani? Ukiwa Mkristo eh?
Si mimi nalala kama Mkristo.
Unalala katika Kristo. Unalala katika Kristo. Na mimi nalala katika Uislamu.
Si ndio?
Wewe unalala katika
Ukristo.
Kristo, sawa? Na mimi nalala katika Uislamu, sawa eh?
Katika Kristo. Muhammad Islam.
Mpe huyo Wakorintho wa kwanza 15:18 ni kunyoa.
na hapo wao nao inawauma hawa, na hapo wao nao waliolala katika Kristo, katika Kristo
Kama huyu kama huyu na Joseph katika nini? Wamefanyaje? Wamefanyaje? Wamepotea.
wamepotea.
Mpe. Mpe. Unasikia hayo maneno?
Hapo
Ngoja, umesikia hayo maneno?
amesoma nimesikia.
Ukilala katika Kristo umefanyaje?
Hapa umepotea.
Kumbe unasubiri kupotea leo usiku, sawa?
Hapa nikupe. Si umesema hiyo? Ukilala katika Kristo umepotea. Sawa, wacha nisomee Quran 1971.
Ngoja, unakubali unakataa?
Si umenipa hiyo, umesema Kristo tumepotea.
Ngoja, unakubali unakataa?
Sijakataa, sababu ni kitabu yako.
Kumbe wewe, sio yangu hiyo, ni Biblia.
Sasa umenipa kwa Biblia na mimi nakupa kwa Quran. Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu.
Ngoja, Biblia ni yako sio yako. Biblia ni yako sio yako.
Si umenipa ni yangu.
Kwa hivyo umefanyaje?
Vile umesema mimi siwezi kataa. Umesoma Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia.
Na wewe kubali Qurani sasa.
Ngoja, kwa mujibu wa Biblia, wewe umefanyaje?
Umesema nikilala katika Kristo umepotea.
Umefanyaje? Mimi ndio nimesema na Biblia.
Biblia ndio imesema.
Kwa hivyo umefanyaje?
Mimi sijapotea. Si umesoma hapo?
Ati
Wacha nikupe ingine sasa. Hebu soma Qurani 1971.
mpe huyo niongee na Waislamu. Mpe huyo niongee na Waislamu dakika moja.
Wacha soma Qurani 1971. Uone kama utakubaliana na hiyo.
Haya, sawa, mpe huyo. Yaani kimtolea aya ya Bible ya kuonyesha haki anatoroka, anakimbilia Qurani.
Soma baruani hiyo hiyo fafanua.
Itasomwa.
Aya 1971.
Subiri kidogo, Waislamu takbir.